Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 25. Ilipoishia wiki iliyopita. Nikifa hata usiku wa manane, naomba usilaze mwili wangu, nizike muda huo huo. Babu, kwa nini nikuzike haraka? Naweza kukuzika ukiwa hai. Aliyekufa amekufa, hata ukimweka mwaka mzima aliyekufa hafufuki. Hivyo nikifa usinicheleweshe. Sawa. Nilikumbuka kauli ya babu kuwa akifa nisilie, nimzike haraka na kuendeleza mapambano. Kwa ujasiri mkubwa, usiku ule nilikwenda shambani kuchimba kaburi, kisha nilimzika na kurudi ndani. Ilikuwa kazi ngumu kupata usingizi. Kwanza kilichotokea kwangu kilikuwa kama njozi ya kutisha, lakini sio na ukweli wowote, na nikiamka asubuhi nitamkuta babu akiwa hai. Kuna usemi mmoja kuwa usingizi mwanaharamu unaweza kukushika hata ukiwa ndani ya maji. Hata usingizi ulivyonichukua sikujua. Nilishtuka siku ya pili nikiwa bado siamini, mpaka nilipokwenda kwenye kaburi ndipo nilipoamini babu sipo naye. Niliamini ule ulikuwa muda mwafaka wa mimi kuanza mpango wangu kabambe, kwa vile nilikuwa tayari nimefanya upelelezi wa kambi za karibu za waasi na maharamia. Mpango wangu ulikuwa kuvamia usiku na kuanzisha mapigano kwa kutumia mishale yenye moto ambayo huirusha kwenye paa za nyasi zikiungua, wao wakianza kukimbia bila kujua, na washambulia kwa mishale ya sumu, kwa vile nitakuwa kwenye giza na wao kumulikwa na mwanga wa moto niliouwasha kwenye paa zao za nyasi. Nilitulia kwa wiki nzima nikiomboleza kifo cha babu. Kisha niliingia vitani rasmi. Kwa vile nilikuwa nimekamilika kila idara, nilianza vijiji vya karibu vya Mawila, Dikana na Gochera. Nilitumia nyambizi ya babu kuvamia. Nikaanza na kijiji cha mbali kidogo cha waasi wa Gochela, ambako niliamini kazi kule si kubwa sana zaidi ya kuingia kambini kikomando hadi kwenye kisima chao cha maji na kuweka sumu, kisha kurudi nyumbani na kusubiri matokeo siku ya pili. Kwa vile mwendo wa kutoka nyumbani hadi Gochela ilikuwa inatumia saa moja, niliondoka saa 2 usiku kwa nyambizi na kufika kwenye kambi ya maharamia saa 3 usiku. Kwa vile ilikuwa haina sauti, nilifika karibu na kufika na kuficha kwenye kichaka. Uzuri wa siku ile ilikuwa na kiza, mwezi haukuwepo. Hivyo iliniwezesha kuingia kambini kwa urahisi. Walinzi wa usiku ule hawakuwa na tahadhari kutokana na kuishi kimazoea. Niliwaona wakiota moto huku wakivuta bangi. Ilinipa nafasi ya kuwashambulia na mishale ya sumu midogo kama njiti ya kiberiti. Mshale ule ni wa kupuliza na kifaa kama bomba la kalamu. Ili uweze kumpata adui, lazima umsogelee kwa hatua 10 mpaka 6 ili kiwe na nguvu ya kumchoma shingoni na kumtoa damu itakayokutana na sumu na kummaliza. Niliwasogelea kwa umbali wa mita 20. Nilitembea kwa tumbo na kuwa nao umbali wa hatua 7. Niliwasikia wakizungumza kuhusu uvamizi wa siku inayofuata kwenye kijiji cha Miganga. Kwa vile walikuwa kwenye kilele cha mazungumzo, nilitumia nafasi ile kutengeneza shambulio kwa kuandaa mishale, kisha nilisogea kidogo na kumpulizia wa kwanza kwa nyuma ya shingo. Nilimsikia akisema huku akijikuna, "Jamani, upepo wote huu kuna mbu?" Huyo mbu basi atakuwa komando, upepo wote huu bado yupo. Nilitamani kucheka lakini sikuwa na muda huo. Nilimpulizia mwingine, naye alisema kama wenzake kwa kuamini ameumwa na mbu. Niliwapulizia wote na baada ya dakika 5 walikuwa wamekufa. Baada ya kuhakikisha mpango wangu umekwenda vizuri, nilitembelea tumbo hadi kwenye kisima na kumwaga sumu ambayo ukinywa maji yake unakufa kifo cha kutoka ulimi nje, macho kuvimba, kisha unatoka damu puani, mdomoni, masikioni na machoni. Babu alinieleza Sumu ile ni kali sana, haichukui dakika nyingi ukiinywa, haina msalia mtume. Japokuwa dawa yake ilikuwa maji mengi, kabla ya dakika 2 zaidi ya hapo huponi. Nilipomwaga ile sumu niliondoka kurudi nyumbani, ambapo nilifika usiku wa saa 5 usiku. Nilioga kisha nilipata chakula na kujilaza mpaka asubuhi. Niliondoka nyumbani saa 8 mchana na kwenda Gochela kutaka kujua kazi yangu ya jana yake ina majibu gani. Nilipokaribia niliona kambi ipo doro kama haina watu. Nilipokaribia niliwaona fisi wakichakua bila kupata bugudha yote. Ili kujihakikisha, nilisogea kwa tahadhari kubwa. Hali niliyokuta ilikuwa ikitisha. Hakuna aliyekuwa hai, wote walikuwa wamekufa kwa mateso mazito. Nilirudi nyumbani, nilijipumzisha kwa ajili ya kazi ya usiku, kambi ya waasi ya Mawila. Kutokana na kambi ilivyokaa, niliamua kutumia mishale mikubwa zaidi ya 50. Pia nilikuwa na kisu na bastola 2 ambazo nilipanga kuzitumia kama itanilazimu. Kama ungeniona ungenifananisha na mwanamke wa Kikorea kwenye filamu ya Arrow King. Kambi ile kwenda na kurudi unatumia saa 4, 2 kwenda 2 kurudi. Nilitoka nyumbani saa 1 usiku mpaka saa 3. Nilikuwa karibu na kambi ya waasi ambao walionekana walikuwa wakijiamini kutokana na kutokuwa na ulinzi wa kutosha. Nilifikia eneo ambalo niliamini nitafanya mashambulizi yangu kwa uhuru na kuondoka bila kukamatwa. Kwa vile kambi ilikuwa na miti na nyasi, ili kuwaingiza kwenye mtego wangu, ililenga nyuma yao kwamba wajue mashambulizi yanatoka nyuma, hivyo kupagawa na mimi kuwamaliza kwa mishale ya sumu. Niliwasha moto kwenye mshale na kuvuta upinde kulingana na masafa yake, kisha niliachia na kwenda kuangukia kwenye paa la nyasi kwa nyuma. Ili kuwachanganya, niliachia mishale mitatu ya haraka haraka ambayo yote ilitua kwenye paa na kufanya nyumba kushika moto. Kama mpango wangu nilivyotaka uwe, kushika moto kwa paa ili washtua na kuamini wamevamiwa na majeshi ya serikali na kuanza kukimbia kuja upande ambao ndivyo nilivyotaka. Nikisaidiwa na mwanga wa moto, niliwaona vizuri walivyokuwa wakikimbia bila kujua shambulizi linatokea upande gani. Nilitumia nafasi ile kuwadungua mmoja baada ya wengine kwa kasi ajabu na kupiga mshale na kuchukua mwingine bila kuangalia. Nilijifananisha na Jumong kwa vile mishale ilikuwa na sumu. Kila niliyempata hakufika mbali, alianguka na kupoteza maisha. Nilitumia saa 2 kuhakikisha nimesafisha wote na kumaliza kwa kuwachoma moto kambi nzima. Nilirudi nyumbani saa 6 usiku. Nilipofika nilikula na kulala mpaka asubuhi. Baada ya kuamka nilifanya kazi zangu za kawaida kisha kuandaa mishale mingine ambayo ingetumika usiku wa siku ile. Kama kawaida, niliondoka kigiza kilipoingia kuelekea kijiji cha waasi Dikana. Mpango wangu ulikuwa ule ule kama Wagochela, kuchoma nyumba zao kwa mishale ya moto, akitoka na umaliza kwa mishale na sumu na kuwaulia mbali. Zoezi langu la kufanya peke yangu bila msaada wa babu lilikwenda vizuri na kupanga shambulizi kubwa katika kambi ya waasi ya Namapa ambayo barabara yake inakatiza kwenye mto Loria ambao kwangu lilikuwa la kuifa na kupona. Baada ya hapo nilirudi Maputo kuanza maisha mapya, sehemu ambayo ilikuwa korofi sana hasa kwa wasafiri ambao bila msaada wa kusindikizwa na jeshi, mabasi au magari yalikuwa hayavuki salama. Kambi ile ilisumbua sana serikali kwa vile walikuwa wakitumia mto na pori kujificha. Magari mengi yalivamiwa katikati ya daraja kwa vile hawawezi kwenda mbele wala kurudi nyuma. Waasi wa kambi ile ndiyo iliyotumika sehemu kubwa ya kutoa uhai wa familia yangu, ndiyo ambayo inaniumiza sana akili.
Nilipanga ile ndiyo itakuwa kazi yangu ya mwisho. Nikimalizana nao wale, nitaachana na kazi hii na kuyaanza maisha mapya kama nitakuwa hai. Ilikuwa historia ya shoga yangu Rozi iliyojaa maumivu, mateso aliyokutana nayo, ambayo ilionyesha jinsi gani alivyoumizwa na waasi ambao walichangia kuwa yatima. Unaweza kuifuatilia hadithi hii kwenye tovuti ya Mwananchi, Mwananchi Digital katika YouTube. Usiache kuendelea kutufuatilia, itaendelea tena siku ya kesho. Stori hii imeandikwa na Ali Mbetu na kusimuliwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.